Tusipofanya vizuri waje kukata vidole gumba hivyo waende wakauze Zimbabwe wapate hela.
Vizuri wapi?
Eh? Kimataifa, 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 kimataifa.
Ndani au ndani uongo?
Ndani uongo, Tanzania mpira ndani hakuna mpira bwana. Unajua mimi nikwambia kitu, mbona naambia mimi ndugu yangu, mimi nina miaka 15 nashabikia Azam, miaka 15, na ufuatiliaji wangu wa mpira ni kwamba sifuatilii juu kwa juu. Umeelewa? Nafuatilia, nakaa kabisa naiangalia Azam FC yangu inavyocheza, naangalia kila kitu kuhusu Azam FC.
Mm,
Kila kitu naangalia pale, pale vile. Ile mbona sio penalti? Mbona ile kule wanapata? Mbona pale yule amemsuka? Mbona sisi hapa tumepewa kadi nyekundu? Yaani unatafakari vitu vingi.
mm,
End of the day unakuja kupata majibu kwamba okay, kumbe hapa sio tu kwamba ni mpira, ila kuna vitu vingine nje ya mpira.
mm.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajui chochote kuhusu mpira wa Tanzania, kama ameanza kuushabikia juzi kati tu hapo wakati hizi timu zao zinafika siku kwenye magrupu stage, umeelewa? Hawezi kunielewa ninachokizungumza mimi. Ila kunielewa ninachokizungumza mimi.
Hawezi?
Umeelewa? Na mtu mweza kwamba sasa huyu sasa mshabiki labda gani wa Azam, mbona anaongea maneno yako tukuta kuchukua ubingwa? Ubingwa wa Tanzania ni wa Simba na Yanga. Na sio wanachukua kwa sababu ya uwezo kwamba eti kuna watu hawawezi kuchukua tofauti na wao.
Mm,
Watu wanaweza kuchukua tofauti na wao.
mm, mm,
Ila wao wanaamua kufanyaje? Wanaamua kuwapa wale. Sijui umeelewa?
mm.
Kwa hiyo ndio maana kwamba hii swala la kuwepo kwa watu angalie tu jinsi gani kufanyaje kimataifa, ndio huku ndio ambako sisi tunaenda kutengeneza sukari.
Huko
Ndio tunakwenda kutengeneza sukari.
mnataka kuzilamba huko.
Huko sisi tunaenda kutengeneza sukari mwaka huu kila mtu anajilamba.
Mara pap Wydad Casablanca. Mnabisha naye.
Sisi kwa Busa Florent Ibenge, maadamu tuna Florent Ibenge, Wydad ile Aziz Ki Stefan, Baba Hamisa, hatuambii chochote sisi.
Eh.
Hatuambii chochote.
Akina Selemani Mwalimu
Sisi hatuambii sio yaani wale hatuambii chochote akina Mlabati wale. Sisi hatukubali sisi. Yaani sisi safari yote akija kutokea mbele sisi tunazima naye. Tunahakikisha naye anaumwa tumbo kama tunavyoumwa sisi. Yaani sisi safari tunajua yani oya, sisi safari mtu yote ambaye anakuja mbele sisi tunazima naye na anajua kabisa tunahakikisha naye anaanza wanadosha uharo kwamba anaumwa, da mwanangu umeona Azamu? Lazima subiria watu watoke Karatu waende za Rwanda huko, afu ukaone balaa Rwanda huko.
watoke Karatu.
Waende Rwanda. Rwanda ndio kila kitu kitakuwa kiko open na kila mtu atashuhudia kinachoendelea Rwanda huko.
E bwana, mimi nataka tuzungumze kitu kimoja tunapoelekea kwenye ngao ya hisani. Ni nafasi ya kwanza dhidi nafasi ya tatu, nafasi ya pili dhidi nafasi ya nne. Combine mshindi anakwenda kucheza na mshindi mwenzie kutafuta fainali ambayo itakwenda kufungua Community Shield ya msimu ujao. Ni Young Africans dhidi ya Azam Football Club.
Na sisi lazima tukabidhiwe tu kama wale. Sisi lazima tukabidhiwe tu kama wale kwa sababu sisi ndio tunaweza kuwafanya ambapo tunataka wale watu.
Mm.
Hakuna watu wengine. Sasa hivi kwa mfano wangempa nani, wangempa timu gani Yanga?
Nilichokisikia kutoka kwa Ahmed Ally anasema anawaomba nyinyi muache wale wapite ili wakutane nao.
Ana akili. Ana akili. Kwa hiyo anasema anatuomba sisi tumwache tafsiri yake sisi tufungwe. Alafu tukishafungwa aje kutuambia sisi nzi. Au sio? Umeona sasa ujinga huo? Umeona upuuzi huo? Umeelewa sio? Umeona ujinga huo?
Si wao wanatamba kwa ajili ya usajili waliofanya,
Hakuna cha usajili uliofanya wote wa maana, nakwambia umeona ujinga huo? Yeye anatuambia sisi tufungwe na Yanga ili sisi tutoke, ili apite Yanga ajifanye ndo anamtaka Yanga.
akarudi akawaambia
Umeelewa sio? Lakini sisi tukishafungwa na Yanga neno tutakuja kwa mbele ile kwamba sisi mainzi hatuwezi kutengeneza sukari. Sijui umeelewa. Kwa hiyo haya ndio maana kwamba hawa Tanzania wengi wanaojifanya kwamba Azamu sio wanaitakia mema, wengi wanafiki hawana lolote. Sisi watu wache tuna timu yetu, sisi tumeamua kuchimba na timu yetu, tunatengeneza misingi na sisi tuje kuwalisisha watu hiyo Azam FC waje kulisi baadaye. Wala usitaki kujifanya kututetea maneno yao. Leo tumeona Feisal wanapush watu waondoke. Umeona media za Tanzania zilikuwa nyingi hazina akili. Baadhi yao, lakini sio zote. Wengi walikuwa hawana akili. Badala leo muangalie mchezaji wenu ambao nyinyi mnamuona ni bora kwenye ligi yenu, mnapushi kiasi gani aweze kwenda kiinternational, aende kimataifa. Leo michambuzi yote inamshauri Feisal aende Simba. Wewe unaona watu wana akili? Wewe unavyoona hiyo akili ya maendeleo kama sio akili ya kimaskini hiyo.
Wanakwambia mwili wake uko Azam lakini roho yake iko Msimbazi.
Yale ni maneno tu ya kutaka kumsherehesha yule mtoto aonekane kama anataka kwenda Simba, lakini ni ujinga wa kiwango cha lami. Leo hii Feisal nani Popa Mbwana Samatta ameenda kusaini Ufaransa na ndo anamaliza, manake anaondoka hivi. Umeona? Nani anaenda kupush tena kule? Ataimbwa nani? Sisi kila siku tutakuja kuonekana timu ya wachezaji wa kawaida tu. Na siku zote tunaona wachezaji ambao wanatoka wanakuja kwenye timu wanaocheza Ulaya na wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi. Tunaona utofauti wao. Kwa nini tusipush Fei aende kule kupata kwenda kupata experience mpya, exposure mpya, akatuletea kitu kipya kwenye timu yetu ya taifa? Lakini mijitu haiwazi hivyo na inawaza Simba na Yanga. Inawaza jinsi gani hapo Fei watamchukua na aende Simba. Upuuzi kabisa. Na mimi nawaambia, nimesema nimetoka kuongea juzi kati, naambia bosi mabosi. Kitendo cha Fei kumuondoa Azamu kumpeleka Simba ni kuidhalilisha kwanza SSB yote, ni kuivua nguo kuonekana kwamba sio kampuni ya maana, kwa maana ya kwamba maana itaonekana kwamba Mo Dewji na kampuni yake wao ndio wana nguvu kuliko sisi SSB, kitu ambacho hakitakiwi. Kama ni ushindani wa kimakampuni, Azamu pia fedha ipo, sijui umeelewa.
Hapo
Kwa hiyo ndio kwamba hilo Azam pia fedha fedha ipo. Cha msingi ni Feisal kumaliza contract yake akiwa Azam FC.
Yaani hakuna tofauti. Anaweza bilioni 1 na milioni 200 atoe avunje mkataba. Sisi Azam kwa viungo tunao pale, wapo kibao tu. Lakini Fei tunampenda kwa sababu Failasufi amekuja kuimprove, akija kwetu sisi. Kwetu sisi Fei ndo amecheza mpira ambao duniani hujawahi kuonekana, hajawahi kuonekana Fei wa vile. Amekuja kuonekana akiwa Azam Complex. Haijawahi kushuhudia dunia hii Fei wa kiwango kile ambacho yuko nacho sasa hivi. Fei anapiga mpira anaikata. Vitinha nimekwambia, unajua vitu vya Vitinha? Mpira anaukata Fei, mpira unatiwa kibao. Wewe umeona wapi mpira unatiwa kibao?
Ije bi ngapi?
Ije bilioni 1 na milioni, ndio mkataba unavyosema bilioni 1 na milioni 200.
Hapo Yanga bado.
Failasufi nani?
Yanga bado chao.
Hii hapo nazungumzia kwenye kuvunja mkataba.
Asi ndio Yanga ukimchukua lazima na penye pia upeleke.
Unashindwa kuelewa. Mkataba unavyosema, mchezaji akiuzwa Azamu pale kwenda Simba, mchezaji akiuzwa bilioni 1 inabidi ende kwa Yanga. Akivaje? Akiuzwa. Maana Fei anakamatwa na vipengele viwili, watu unajua wanajadili juu juu tu. Fei anakamatwa na vipengele viwili. Mchezaji akiuzwa kutoka Azamu kwenda Simba, Yanga apate bilioni 1. Sawa? Ikishindikana kwenye mauzo, si akina unaona akina Wilson Huruma kila siku anamshawishi aonekane anataka kuvunja mkataba. Akivunja mkataba itakuwaje? Sawa, aje kuvunja. Azam weka kipengele chao ili kuvunjwa kwa mkataba wa Fei. Itoke bilioni 1 na milioni 200 ndo anavunja. Si auzwi hapo? Hapo mkataba unavunjwa. Kwa hiyo hata kwenda ataenda free agent. Kokote atakotaka ataenda mwenye free agent. Hata haijafanyika biashara. Kwa hiyo avunje ili uvunjike ni bilioni 1 na milioni 200. Yaani ile zaidi ambayo inataka kwenda Yanga.
Kama waliweza kutoa B2 sembuse B1.2
Wametoa bilioni 2 wapi? Wametoa bilioni 2 wapi?
kwa Jonathan Sowah.
Alafu wewe utaniuzisha hivi unataka kunikera. Nimekwambia hawajatoa hela, wametoa bilioni 2, wametoa bilioni 2, wanatoa na hela za ya kumpa mzee. Nimekwambia hawajatoa hela. Mbona unashindwa kunielewa? Wametoa bilioni 2, wametoa bilioni 2. Unajua bilioni 2? Wewe vipi wanagombana huko bilioni 7, kuna bilioni 87 ndio waje kutoa bilioni 2 ghafla ghafla kama hivyo. Wewe vipi bwana?
Wewe muone Betway kaingia bwana.
Nani?
Betway.
Betway. Yeah. Betway kaingia sawa, ongera zao, jambo jema.
Watu wanachukua hela, watu
Sawa tawala tukatai na wapongeza, jambo jema wamefanya. Ameingia watu usiona wewe, timu ya kwanza nchi kufanywa udalali ndio ile. Timu ya kwanza Tanzania kufanywa udalali. Hivi vitu nao hata visema hivi. Hawatovisema hivi. Timu ya kwanza kufanyiwa udalali.
Kivipi hapo? Hebu tupe kodi.
Kwani mkataba wa jezi Simba aliingia na nani? Masuala ya jezi kusupply, kutengeneza na nani?
Jiruti.
Aliyotengeneza jezi za Simba nani?
Mimi nimeona tu pale nembo ina Diadora.
Umeona sasa? Haya hapo Jeruti sio dalali? Nakuuliza Jeruti hapo sio dalali? Jeruti amewadalalia wale. Umeelewa sio? Umepigwa udalali? Watu wewe basi bwana. Sasa wewe timu mpaka wadalali wanakudalalia mpaka kwenye jezi. Wametoka kudalalia na wachezaji juu jana tu hapa, wametoka kumfukuza mtoto ule fullback yule. Ule pia udalali mwingine ulikuwa unapigwa pale. Wewe unakaa si yule fullback wa kushoto yule aliyetoka Coastal Union yule mtoto.
Wamemfukuza fullback.
Yule fullback ile jina lake nani limenitoka, yule mtoto yule ametoka Coastal Union, ametoka kumfukuza juzi, amekuja kumchukua fullback na Mungo. Wanajifanya kwamba oh kocha amesema mtaki, kumbe mtoto mwenyewe amesema mimi sitaki kusaini mkataba kwa sababu hapa fedha hakuna. Yule mtoto ndo kaikataa Simba.
Sio kama alikuwa chaguo la kocha.
Hakuna cha chaguo la kocha, sio kweli. Yule mtoto mwenyewe kathibitisha kwa mdomo wake kasema, yani msitengeneze propaganda kuonekana Simba ndio imenikataa mimi. No. Mimi ndio nimeikataa Simba Sports. Baada ya kuona vipengele vya mikataba, mikopo mikopo imekuwa mingi, kukopana kupo kwingi kuliko kupata hela. Umeelewa? Kwa hiyo akaona jamani, mimi niacheni kidogo. Ndio hivyo.
Yule mchezaji wa Namungo ambaye alotoka kule akaenda
Ndio amemchukua amepeka saa yule, kama ameana kama anakopwa naye amekubali sawa, au kama analipwa dusko sawa. Hivyo vitu vipo vya kawaida tu. Inawezekana mahitaji ya huyu na huyu yale tofautiana labda.
sio kama yule ndiye alikuwa pendekezo la kwanza la kocha
Pendekezo la kocha gani?
Fadlu Davids.
Sasa hata kama ilikuwa watajua wenyewe, lakini yule mtoto mbona walimpa mkataba? Kwa nini michezaji yote iliyoko pale Simba imependekezwa makocha ile?
Mimi ninachokinukuu na kukumbuka kwamba yule mchezaji kutoka Coast alichukuliwa na Murtaza Ali Mangungu na kupelekwa pale.
Wanamkabidhi zigo la mavi Mangungu. Hilo zigo la mpa Mangungu hilo.
Baada ya hapo kocha alipofika kambini na kukwambia huyu vipi, watu wakasema ya kwamba huyu ndio yule ambaye tusema tunamhitaji.
Mangungu washamwangusha jibobo. Yule mchezaji anashaonekana ametoa Mangungu yule.
Kocha akasema mimi sijamuita huyo, namtaka mchezaji fulani mpaka Ijumaa awe amewasili kambini.
Watamuua babu wa watu yule je? Ay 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 ay. Mangungu ndo kapewa lile zigo la mwizi. Zigo la misumari.
Watu wanataka kupiga tena spana hapo. Ama nguvu mwaka huu nakwambia watamtoa nani? Watamtoa maji mzee wa watu.
Eh?
Watamtoa maji babu wa watu.
Kwa nini sasa?
Wanamkamua sana. Sasa hapo ndio unafikiri unatengeneza mindset gani kwa washabiki? Unaiona mindset unatengeneza? Unajua nyinyi kama timu ndio mnaweza kuvitengeneza vitu viwili kwa wakati mmoja.
Mm.
Itategemea tu mnataka mtengeneze kitu gani.
Mhm.
Mnataka kutengeneza sifa nzuri au mbaya kwa viongozi wenu.
Mm.
Umeelewa? Yanga umeona wanachokifanya?
Mm.
Wanapambana kila siku kutengeneza sifa nzuri kwa engineer.
Mm.
Umeelewa? Na kuendelea kumfanya kuwa untouchable. Ukimgusa tu basi kuna watu wanaruka na wewe. Sijui umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo Simba sasa badala wao waendelee kutengeneza sifa nzuri.